Mwenye jukumu la kunoa viwango vya wachezaji ni nani?
Ni wa kwanza tutamtaja kocha.
Ni kocha, si ndio hivyo? Kama unaona wachezaji wako wanazidi kushuka, kudrop kile kiwango, alafu kuna wachezaji ambao watumii na wako vizuri, nani anaweza kupewa hizo lawama? Yaani kwamba Kibwana ni beki namba 2 mzuri.
Inategemea na assessment. Hem turahisishe hivi. Hem turahisishe hivi.
Sawa.
Movic, hilo swali lako mimi nishalielewa.
Yes.
Turahisishe hivi. Wewe kama shabiki, nipe orodha ya wachezaji ambao unaamini Gamondi amewaua viwango.
So kuwaua, kutokuwatumia, na maana ndo kuwaua huko, si ndio hivyo?
Ndio humo sasa.
Tunaanza Kibwana.
Atuambie kwamba huyu na huyu na huyu tusingekuwa hapa kama Gamondi angewatumia hawa.
Kibwana ngoja. Kibwana Shomari ni mmoja kati ya mabeki bora zaidi.
Aha.
Nakumbuka tulipotoka. Kibwana kacheza na mawinga wote hatari wa Tanzania hii. Kacheza na Morrison, kacheza na Miquissone na wote hawakuweza kutembea.
Haya twende.
Sawa. Leo hii Kibwana amekuwa amekosa nafasi. Sio kama unaelewa. Kuna mechi ambazo unaziona Aucho amerudi nyuma, Gerald Mkude yuko wapi? Mkude wa Mamelodi alicheza vizuri sana, hakucheza mechi nyingi sana, lakini ameenda kucheza na timu kama kubwa kama Mamelodi, alionyesha kiwango kizuri zaidi. Leo hii Mamelodi kuna leo hii Mkude, kuna mechi ambazo tulikuwa tunamhitaji Mkude kwamba bwana hii timu sasa hivi imeshakuwa hii timu sasa hivi imefanya
Mfano game gani?
Ngoja amalize kwanza list yake.
marekebisho mengi sana. Mkude yuko wapi? Mbona hachezi? Sio kama unanielewa. Kwa hiyo ni baadhi ya wachezaji ambao pengine kwa mwalimu mwingine anaweza kutumia vizuri. Nikupe mfano. Pochettino anafukuzwa Chelsea, alikuwa na wachezaji ambao aliwashindwa kuwatumia. Wachezaji hao amekuja Enzo Maresca ameweza kuwatumia katika kiwango kikubwa. Tena wachezaji ambao walikuwa hawatumiki na Pochettino leo hii wamekuja kutumika vizuri.
Huo mfano mbaya. Huo mfano mbaya.
Sio mfano mbaya, ndio nakwambia.
Kila kocha huwa na chaguo lake Movic.
Ngoja nikwambie, sisi mpaka tumeamua kufanya maamuzi haya, uongozi hujakurupuka. Na usiseme kwamba Yanga kwa sababu tuna mashindano haya tutaenda kufeli. Tusiweke nadharia ya kufeli. Leo hii nikwambie, leo hii Manchester United wamemfukuza kocha, wamemchukua kocha mwingine, timu inaweza kuperform vizuri kwenye klabu bingwa michuano kama ile mwezi wa 12 Chelsea walimfukuza kocha wao, akaja kocha wa muda akaenda kufanya vizuri. Issue ni kocha gani unamchukua na wachezaji gani unao. Sisi hatuwezi kumchukua kocha ambaye anakuja, yani kocha mdogo.
Kabla
Lazima kwa level tuliofika kocha mkubwa ambaye kwa kipindi hiki anaenda kufanya vizuri. Kwa hiyo tumeangalia positive na negative, tumeona positive ni kubwa. Kwa hiyo tusiwatishe mashabiki kwamba Yanga inaenda kudrop au Yanga itaanza upya. Yanga haiwezi kuanza upya, itaanzia pale pale. Tunao wachezaji wa matokeo. Yani leo hii Chama eti aanze upya, Pacome aanze upya, Azizi aanze upya kwa sababu kocha kaondoka kaja kocha mwingine. Hapana, yani kocha ambaye
Kwa hiyo Gamondi ameshindwa kumtumia Chama.
sio ameshindwa kumtumia Chama.
Gamondi amemshusha kiwango Aziz Ki.
Sikashuka huyu mchambuzi amezungumza kwamba mwaka jana alikuwa na goli 10, mwaka huu hana
Haya.
Kwa hiyo ni sababu
goli.
Haya, mimi
ya Gamondi.
Sasa lawama apewe uongozi, apewe kocha.
nakuuliza swali. Haya, subiri, nakuuliza swali. Aucho. Huu ni kama mfano. Aucho kapata dharura yoyote, hata kuwa kwa muda wa wiki 6. Mkude ana uwezo wa kuzima kwenye michezo hiyo yote na mkamwamini?
Yes, anaweza. Yes, alizima dhidi ya Mamelodi. Why not asizime huko?
Hiyo ni mechi moja.
So mechi moja, sio mechi mbili mzee.
Sikili, sawa, hizo mechi mbili.
Tena mechi mbili na nani? Na viungo bora Afrika.
Sawa. Ndio nakuuliza swali.
Sembuse viungo wake KMC.
Ndio nakuuliza swali kwamba leo hii hata ikitokea kwamba bwana engineer Aucho aende tu, tuna Mkude
Ataperform vizuri.
ataperform. Na kuja kwenye swala la Kibwana kabla huyu bwana hajaongea jambo jingine.
Yes.
Nyinyi mashabiki wanafiki.
So nafiki.
Subiri, nakuja. Leo kwenye matumizi ya Kibwana, kwenye matumizi ya nini, mnawasema wachambuzi. Wachambuzi na watangazaji ndio walikuwa watu wa kwanza kumshambulia Gamondi afanye rotation ya kikosi. Wachambuzi ndio walikuwa watu wa kwanza kuwaposti kina Kibwana kwamba kwa nini hawachezi. Mlifanya nini msimu uliopita?
Kazi ya
Mliwashambulia wachambuzi, tuacheni timu yetu.
Timu yetu.
Jamani, naongopa. Hawakutushambulia hawa mpaka wakasema huyu ni master. Na hawa ndio walitoka wakaropoka wakasema huyu Gamondi akutana na Nabi, Nabi anakula 4.
si alikutana naye, hakukutana naye.
Sio hao. Sio hao.
So alikutana South Africa brother.
Ndio maana tunasemaje? Maisha.
Alikula 4, akula 4.
Ndio tunasemaje? Yule alikula 4 sababu ya Kaizer Chiefs.
Sinabi alikula 4.
Kaizer Chiefs ilikuwa inajulikana, si ndio?
Na tena na Kaizer Chiefs.
Ndio maana nasemaje, nyinyi mashabiki, nyinyi ni wanafiki.
Sisi sio wanafiki. Sisi
Watu walimposti Kibwana kwa nini achezi?
ni kusupport coach. Sisi ni ngoja nikwambie kaka, sisi ni kumsupport kocha na kusupport uongozi kwenye maamuzi yake.
Mkaandamana.
Sisi ndo kazi yetu sisi. Wewe huwezi kuja hata kocha huyu ambaye atakuja, sawa? Anaweza ngoja nikwambie basi.
Kwa hiyo nyinyi bendera fuata upepo.
So yani sisi kazi yetu ni kusupport. Wewe huwezi kutuambia timu inafanya vizuri eti kwa nini achezi mtu fulani. Pakitokea mvua ikavuja, ikanyesha, tukaona panavuja, tunasema okay, kweli sababu hizi tunaweza tukaondoka nazo. Lakini so from nowhere tukampangia kocha. Sisi mashabiki wa Yanga tumeondoka huko brother. Yaani sisi tunashangilia mpira, tunaacha maamuzi mengine wafanye.
Oya, oya bwanangu Niva.
Yakitokea yanayotokea yanaendelea.
Uliwaona wanapotea.